Yes sir. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni kwa channel yetu hii Nyau Nyau Online TV. Leo ni mwendelezo wa mkasa wetu kwa jina la Jini Zubeda. Tafadhali kama wewe ni mgeni mpya, subscribe na kulike na kushare pia, ili tukileta video huwa wa mwanzo kuipata. Naam, ndugu yangu, kipande tulichomalizia namba 8 ilikuwa ni pale sehemu ambayo pale Mustafa alipompigia Zubeda na kumwambia kwa kwamba dawa imemsaidia sana ndugu yangu na amepigiwa simu imemfanyia hivi hivi hivi, akamweleza jinsi vile vilivyotokezea baada ya kutumia dawa yule ndugu yake. Naam, tunaendelea na mkasa wetu. Basi baada ya kuwasiliana pale Zubeda, muda ule ulipita. Mustafa alirejea nyumbani kama kawaida yake baada ya kumaliza kazi pale, akielekea nyumbani kwao. Kufika nyumbani kwao, akakodisha mlango, akaingia ndani, akasalimiana na mzee wake, mama yake na baba yake alikuwa tayari amesharudi madrasa. Wakasalimiana na akamwona Fatuma amelala pale ukumbini. Ilibidi kwanza asimuamshe ili aingie chumbani akajitia maji Mustafa. Mustafa akaingia chumbani akajitia maji, akabadilisha, akavaa nguo za jioni, akatoka sebleni. Wakati huo ni saa mapande ya saa 1:30 kwenda saa 2 tena. Basi wakaketi pale ukumbini. Fatuma muda huo alikuwa tayari ameshashtuka baada ya kutoka kaka yake kule chumbani, wakasalimiana na kumjuliana hali yeye na dada yake. Akamwambia Fatuma, vipi hali yako? Akamwambia kaka, naendelea vizuri na ile dawa nilipotumia imenitokezea kaza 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 kaza. Basi akamwambia usishtuke wala usiogope, hiyo dawa itakusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maana huyo alionipa aliniambia na guarantee itakuondoshia matatizo uliokuwa nayo. Na hata Bimaza hapa nimemsikiliza anasema ya kwamba hii dawa huenda ikakusaidia moja kwa moja kwa jinsi alivyonielezea mambo yaliyokutokezea. Kwa maana hiyo usijali wala usihofu ndugu yangu, utapona, utakuwa kama zamani, utafanya shughuli zako nyingine. Basi muda ule walikaa keti pale ukumbini, wakala chakula kwa pamoja, huku wakicheka wakiangalia televisheni. Mambo ya season hayo kama ulivyokuwa unafahamu tena. Wengi wao wakifika time za jioni ama usiku kuangalia michezo ya season mbalimbali. Basi muda ule kila mmoja usingizi ukamchukua kwa upande wake. Basi alirudi chumbani Mustafa na kulala. Baada ya kulala usiku ule, Mustafa aliota ndoto akiwa yuko sehemu ya maporini, yupo na mwanamke mzuri, mwanamke ambaye kwa sura anaifananisha kama kwa mwanamke mzuri ni Mwarabu kabisa, yuko naye pamoja. Akamwambia, anaambiwa yule Mustafa, nakupenda sana, nahitaji tuishi mimi na wewe katika maisha yetu, na nakuomba usinisaliti. Pia utapokuwa pamoja na mimi, basi utafurahia sana maisha yangu. Basi Mustafa kule na usingizi akajikuta ame fall in love na mwanamke ndani ya ndoto. Baada ya hapo akashawishiwa ndani ya ndoto, na aliposhtuka kweli ameshajikojolea kama kwamba tayari amekutana na mwanamke akafanya naye mapenzi. Basi Mustafa aliposhtuka vile akasema hii ni mwanamke mzuri sana aliyokutana naye ndani ya usingizi. Basi alihofia kidogo akasema, yani mashetani ni kitu gani haya? Akasema ila inaweza kuwa ni siku nyingi sasa, natakiwa nianze kutafuta mke nioe, na ndio maana ananijia ndoto kama hizi, natakiwa niwe na mke sasa, ndio maana ananijia mandoto mabaya kama haya. Hakujali wala hakufikiria kwamba labda ni yule Zubeda, maana hajui kama mpaka sasa hivi kama Zubeda ni kiumbe aina fulani, yeye anachukulia binadamu kawaida tu. Basi alikaa pale kwa muda akafikiria, bwana ni mwanamke mzuri, akapangilia ndani ya akili yake afanye maandalizi ikiwezekana aweze kumshawishi awe naye karibu na kumuoa kabisa, maana Zubeda alikuwa na sifa zote mbele yake, alikuwa na sifa zote za kuwa mwanamke bora. Mustafa basi baada ya pale akaingia chooni akajimwagia maji. Baada ya kujimwagia maji akarudi kitandani, ila kabla ya kulala alifikiria kwamba aliwahi kupewa bahasha, hakuangalia ndani yake. Basi Mustafa akaenda mpaka kwenye drawer alipoweka ile bahasha, akachukua akaifungua. Kufungua akaikuta barua. Barua ile imeandikwa maandishi ya Kiarabu kwa ya Kiswahili, yaani ni maandishi ya Kiarabu kwa Kiswahili.
Ifahamike hapo imeandikwa maandishi ya Kiarabu ya Kiswahili, lakini kumbuka Mustafa amesoma dini kiasi chake, kwa maana ile haikuwa shida kwake yeye kuweza kuelewa, akasoma kama ujumbe. Naam, mpenzi Mustafa, nimekuandalia bahasha hiyo ikiwemo kuna pesa taslim milioni 4, pesa ambazo za kigeni ni dola. Tafadhali chukua pesa hizo, nenda ukachenji na uweze kufanya mahitaji yako madogo madogo na makubwa. Na kuomba Mustafa, usinisaliti. Nimependa mahusiano yako juu yangu, na najua unanipenda kimapenzi, kimahaba, nami nimekukubalia kuishi na wewe, ila tafadhali Mustafa, usije ukanisaliti ukaniona misifai baadaye. Lakini mambo mengi utayajua pindi utapokuwa karibu na mimi. Wako mpenzi Zubeda. Tafadhali pokea mzigo huo kama ni sadaka kwangu, ila nakuomba usinisaliti. Hiyo pesa kuinawirisha mapenzi yetu, wala usihofu. Kwetu mimi ni mtoto kitajiri kama ulivyoona mazingira ya kwetu yalivyo. Tafadhali naomba pokea pesa hizo kama ni sadaka juu yako. Basi Mustafa baada ya kusoma ujumbe ule akafungua akakuta dola taslim za pesa kiasi cha dola ambazo thamani yake ni milioni 5. Kwa pale pale hakujua kama ni milioni 5, isipokuwa aliona dola zile zimeandikwa. Basi alishukuru sana na alifurahi sana baada ya kuona dola zile, na akafurahika kiasi chake. Basi akalala, kila akilala usingizi hauji kwa furaha. Basi muda ukapotelea, usingizi ukamchukua mapande ya alfajiri. Basi alipitiliwa na usingizi, na alipokucha temu zimempitiliza kiasi ambacho hakuwahi kuswali kwenda alfajiri, kiasi ambacho alichelewa kwenda kuswali msikitini alfajiri. Aliamkia mapande saa 12:30, ilibidi akakoge mbio mbio atie uzu na kuswali wakati huo huo, maana ukiwa umelala umechelewa kuswali, basi wakati unaoamka unatakiwa uswali wakati huo. Basi baada ya kumaliza kuswali alitoka na kwenda kuhodisha chumba cha wazee wake na kwenda kuwasalimia na kuwajulia hali. Baada hapo akaenda kumgongea chumba cha Fatma na kumjulia hali. Akagonga hodi hodi hodi, karibu kaka, vipi hali Fatma? Ah, nzuri. Unaendeleaje? Ah, naendelea vizuri. Umeamka vizuri? Nimeamka vizuri tofauti na jana. Basi nakutakia kila la heri, mimi nakujulia hali, natoka naelekea kazini. Mustafa baada ya pale akapata breakfast siku ile ile nyumbani. Baada ya kunywa breakfast akatoka na mapema akaelekea kazini. Mdogo mdogo yupo kwenye chombo, yanamjia ile fikra ya mawazo ya mtoto mzuri aliyomwota ndani ya usingizi wake. Fikra zake zilimtuma labda ni mwanamke tu, labda ni ndoto tu. Hakujua kama yule alikuwa ni yule Zubeda ambaye ni jini. Yeye alifikiri labda ni ndoto, kutokana na kuwa ni mpweke wa siku nyingi hakupata mwanamke kufanya naye mapenzi. Basi yupo ndani ya mwendo vile vile akawaza, akasema, ah, au ni jini, na kama ni jini pote la bondeni, utamu kama ule, hata kama ni jini naweza kuwa naye. Basi alitembea kwa madaha huku vile vile akifikiria na zile pesa zilizokuwemo. Kwa hiyo alipitilia kwenda mjini moja kwa moja kwenda kuborai change. Akafika maeneo ya darajani kwenda kuchangisha pesa. Kufika akachangisha zile pesa akapata 5,150,000. Akatoa pesa zile akabeba. Basi alipitia mjini akanunua baadhi ya vitu vidogo vidogo akatia kwenye begi akaelekea kazini kwake. Alikwenda kazini kwake na furaha sana. Kufika pale akasalimia na yeye akasalimiwa na wafanyakazi wake. Akafika pale kiasi ambacho akaanza kuhudumia wateja, maana walikuwa kuna wateja wameshafika wanahudumiwa na rafiki yake Ahmad. Kwa hiyo ilibidi washirikiane kuweza kuwahudumia kwa pamoja. Baada ya kupungua wateja, basi Mustafa alimwambia Ahmad, hebu chukua draft tucheze, angalau tuchangamshe kidogo, maana alikuwa ni mpenzi sana wa kucheza draft Mustafa. Kwa maana hiyo, baada ya wateja kupungua kwa wakati ule, alimwambia Ahmad, lete draft tucheze, angalau tujikumbushie, na ninahama kucheza ile dude, maana leo na furaha. Na kumbuka Mustafa alikuwa ni mjuzi mzuri sana wa dude lile la draft.
tofauti na Ahmad. Basi walicheza pale mabao mawili matatu. Punde tu iliingia message kutoka kwa Zubeda, "Baby, ujambo?" Alifurahi sana baada ya kuona ujumbe ule wa Zubeda kuingia ndani ya simu yake Mustafa. Akamjibu, ndiyo, mimi si jambo, sijui wewe unaendeleaje? Akamwambia, mimi naendelea vizuri. Vipi mzigo wangu uliuona? Akamwambia, ndiyo, mzigo nimeuona, nashukuru, asante sana kwa kunipa fedha zote hizo, nashukuru sana. Akamwambia, wala usijali. Akatumiwa message, wala usijali, ni pesa ndogo tu, pindi utapokuwa na mimi pamoja basi utafurahia zaidi na utapata kuliko hizo. Basi Mustafa alicheka sana kiasi ambacho Ahmad anamwambia, wewe unafurahia nini? Akamwambia, nitakueleza. Basi akamjibu message ile, akamwambia, nitashukuru sana kwa misaada yako hiyo utakayonipatia, maana sisi kiwango chetu cha fedha na maisha yetu hakilingani wala cha kwenu. Nitashukuru sana, ila mimi sijakupendelea pesa ulizokuwa nazo, bali nakupendelea uzuri uliokuwa nao, sura na tabia na hata maumbile yako. Na pindi uliponipa dawa ya ndugu yangu, mpaka sasa hivi naona inampa nafuu kubwa, basi inazidi kukupenda, naona nakupenda dhahiri. Tafadhali naomba tupate siku tuonane. Zubeda alifurahi sana na anajua anachokifanya na anachokitengeneza. Kwake yeye ilikuwa ni simple tu, maana yeye ni kiumbe, ni jini, na kwao kuna utajiri, na alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya chochote juu ya Mustafa. Basi alimjibu tu na kumwambia usijali, wataka lini wewe tuonane? Mustafa akamwambia hata kesho jioni. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Basi alimwambia tuonane kesho jioni, yani siku ya Jumamosi. Zubeda akamwambia kwa hilo hakuna shida, mapanda saa 11 mimi nitakupigia simu tuweze kukutana. Basi Mustafa akamwambia nitafurahi sana pindi nitapokutana na wewe, na ikiwezekana hapo tutapokutana tuelekee na nyumbani uende wakakuone. Zubeda akasema haina shida, basi wewe tukutane wapi? Unataka tukutane wapi? Mustafa akamwambia ikiwezekana nipitie kazini kwangu. Zubeda akamwambia basi hakuna shida, mapanda saa 10, 10:30 kwa 11 nitakupitia kazini kwako, lakini nitakuja na ndugu yangu uje umuone. Basi akasema nashukuru, basi tuonane siku hiyo patapo majaliwa. Wakaagana pale. Baada ya kuagana, Mustafa akaulizwa na Ahmad, ni nani shemeji nini? Akamwambia ndiyo. Ahmad akasema naona mapenzi yenu yamekuwa ya moto moto, ila ni vizuri ukawahi na ukaweza kumuoa, maana jinsi unavyonielezea huyu ni mwanamke ni mzuri sana. Chansi kama hiyo wanaume wengi huhitajia, kitabia na mwenendo kwa mwanamke ndo mazuri, na umesema hataki pesa, bali yeye ni mtiifu kwako na mwenye mapenzi ya dhati juu yako. Mustafa akamjibu, kweli sijawahi kumuonga hata shilingi, lakini yeye kanizawadia pesa chungu mzima, na sasa hivi nakwambia, kabla sijaingia hapa kazini, hii furaha uliokuwa nayo, ngoja nikuoneshe kitu. Basi alivuta begi lake na kutoa misimbazi ya pesa, ambayo pesa nyingi tu. Akamwambia hii ni milioni 5 na 100,000 na kadhaa, kanipa bibie Zubeda. Rafiki yake akasema, unasemaje? Zari kama hilo unalipataje pataje wewe? Au ana lengo baya juu yako, umepataje pataje? Alikuwa na shauku kutaka kujua zaidi Ahmad. Mustafa akamweleza, usijali rafiki yangu, huyu mwanamke ni mwanamke wa kitajiri, kwa pesa alizonipa ana uwezo wa kunipa zaidi hata hizi, ila mimi sijampendelea pesa zake, mimi nimempendelea kwa uzuri aliokuwa nao. Ahmad akasema, kweli rafiki yangu, unachokizungumza ni sahihi. Huyu mwanamke ana kila njia, ana kila na nyanja, ana kila hazi ya kuwa naye karibu. Kwanza kwa jinsi unavyonieleza ni mweupe, ni mzuri, hata wewe una shomba shombe mweupe Kiarabu, ukichanganya damu inakuwa bomba kabisa. Naam, ndugu yangu msikilizaji mwenye kunifuatilia kwenye channel yetu hii Nyau Nyau Online TV, tumalizie hapa mkasa wetu wa Jini Zubeda sehemu ya 9. Usikose kutufuatilia ili kuweza kupata mwendelezo wake sehemu ya 10. Mkasa huu utajifunza mengi, kuna mauzauza mengi, kuna mambo ya zigizaga mengi sana. Utajifunza sana jinsi gani Dunia ilivyo na mambo yalivyo ndani ya dunia hii. Tafadhali kama huja subscribe, subscribe na kulike na kushare pia. Vile vile usisahau kama tunajihusisha kwenye masuala ya tiba mbalimbali kama vile mtu kusumbuliwa na majini, mashaitani, tenzi dume, presha, kifafa, sukari sugu inayotokana na mambo ya uswahili, ukimwi au HIV ya kutengenezwa tunatibu. Magonjwa ya hospitali ya kutengenezwa kishirikina basi tunatibu. Vile vile kama unasumbuliwa na hisia, yani huna hamu ya tendo la jimai au hudumu ndani ya ndoa, ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni mwanaume, basi tiba zote zinapatikana kwetu. Vile vile na wajibu wadau, wengi wamenipigia simu na wacheleweshea kuwaleta mkasa huu. Kweli nachelewesha kweli kuleta mkasa juu yenu kutokana kazi zangu mimi ni za tiba na nazongwa sana na watu kutokana na pirika pale na pale, kila mmoja anataka kushirikiwa yeye katika mazingira yake, ila nitajitahidi sana, sitowacheleweshea tena. Kuanzia sasa kuwaletea mkasa huu utaendelea moja kwa moja. Tafadhali tu kama wewe ni mgeni mpya, subscribe na kulike ili uweze kufurahia katika channel yetu hii zaidi. When you want to call me, please deal +255 776 19 19 42. You can call me or plus 717 44 31 18. You can call me any day, every time, and you can find me in WhatsApp line of Zantel. So welcome once again.